Ni kama ukienda kwa Ezekiel, fuatilia Ezekiel vizuri. Unajua Pastor Ezekiel ako Kilifi County.
Namsikia.
Ukifuatilia mazungumzo yake, anazungumzia nyota, si ndio? Mtu anasema anataka nyota na amenyang'anya mtu bwana, ni bibi ako na bwana ya wenyewe. Najua anamwambianga rudisha bwana ya wenyewe urudi kwako, ndio nyota yake ifunguliwe. Ukikataa inaisha hivi, hawezi kusaidia. Sasa wewe hiyo kitu inafaa iondolewe, ndio nyota yako irudi. Hiyo ng'ombe unajua mahali iko. Seme ukweli, nikutaka kukusaidia.
Iko, unajua mali iko.
Nataka utoka hapa saa hii, kabla hata tujaenda kwa chifu kupewa discipline, uende ufungue hiyo ng'ombe, uachilie, uifungue tu na uende. Unajua mahali mmeifungia.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo inakuwaje? Fresh kabisa. Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Vile mnajua kawaida yetu ni kama kawaida, yani kwa kizungu kawaida yetu ni kama kawaida.
Ni kama kawaida tu.
Kwa kizungu sasa kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu.
Tuko Nyere. Tuko Nyere.
Tuko Nyere. Sasa nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Daktari ndio huyu, daktari mkuu, habari yako?
Habari ya John.
Dokta mkuu mwenyewe.
Uko na hii kijana yangu hii.
Umefika Kisii?
Habari ya kijana.
Mzuri sana daktari.
Unasimama ni kama umekunywa asubuhi hii.
Sijakunywa leo.
Hebu simama na mguu mmoja tuone.
Daktari unaona? Sijakunywa leo.
Leo bado.
Hujakunywa, lakini hauko sober bado.
Leo bado.
Unajua ukizoea kukunywa, hata usipokunywa unakaa mlevi tu.
Bado nakaa mlevi.
So unafurahia, si ndio?
Nimejaribu kuacha daktari.
So my friend,
Daktari nimejaribu kuacha.
mama ndiye amenipigia simu, hata si wewe.
Your mom
Mama ndiye amenipigia simu, anasema kijana anakunywa, anafuta sigara, anakula hizi vitu zingine. Hii vitu ilianza lini?
amejaribu kukutafutia kazi Nairobi, utaki kwenda mahali yako Nairobi.
Hataki kuenda kazi, hataki kukaa hapa tu ukiuza vitu zake kwa boma.
Ukiuza kuku, mbuzi umeuza juzi, ukapeleka hii soko inaitwa, amesema soko ingine inaitwa Kamkunji kwa wapi?
Niko tu hapa juu, si mbali.
Hiyo, umepeleka Kamkunji mbuzi zake.
Daktari ni venye sikuwa, ni venye hali ya maisha.
Shamba uendi. Hiyo mahindi yenye uliuza juzi, unajua ilitoka wapi? Mahindi ya kukula wanaenda kuuza.
Sijui.
My friend, ulichukua mahindi ya gunia, mahindi gunia mzima ya mado ukaenda kuuza. Kwa nini?
Songa hivi, songa hivi.
Kwa nini unafanya hivyo?
Cameraman.
Ama ni pombe?
Ya, ni pombe kunywa tu pole pole, kujivinjari.
Basi ukunywe pesa yako basi, mbona unabeba vitu za made?
Daktari sasa.
Mimi hata pia mimi nakunywanga sometimes, lakini siwezi chukua kitu ya mtu niende niuze ati nikwende nikunywe. Wewe unafanya makosa. Na raundi hii hatukuache bure. Nimekuja hapa sio nimekuja kukusaidia. Nimekuja kukuchukua, tunaenda kufanyia discipline kwa chief leo hii. Na ukitoroka haina shida, haina shida, utasaidika.
Daktari sida.
Ukitaka kusaidika lazima ukubali hiyo punishment. Najua kuna mambo ingine hata sheria, hata kanisani huwezi ombewa iondoke. Lazima uende sheria ichukue mkono wa.
Kono wapi?
Kwa sawa? Hata ukinikasirikia lakini usaidike.
Daktari sasa
Unaenda kupewa discipline kwa chief saa hii.
hiyo si dawa peke yake. Unaweza funza
Hiyo ndio dawa ya hiyo nini. Hata kuna mtu mwingine tumefanyia last week huko Bomet huko kwa Wakalenjin, alikuwa anakunywa sana.
Bomet karibu na
Unaona hii? Hebu angalia hiyo mti kama iko pande hiyo mti vile unaiona tu iko simple hivi, imetoka Uganda hiyo. Hiyo unafungwa hapa kwa shingo na unararuliwa viboko life life na mkuu wa sheria kama chifu ama mkasa mzee wa kijiji ama nani, unapigwa
hii.
Mkasa.
viboko life life. Sasa hiyo weka kwa mfuko, hiyo tunaenda nayo. Ukikataa ni sawa, ukunywe kabisa mpaka utoe nguo.
Sasa daktari yenyewe sasa hii.
Weka kwa mfuko hiyo.
Hii unataka nijifunge kwa shingo?
Unaenda kufungwa kwa shingo ukipigwa viboko. Uko ready ama unakataa? Niende nifanye kazi ingine mahali pengine.
Mimi niko ready.
Si ati unawawa auwa.
Heri niache pombe. Nataka niache. Nimejaribu kuacha imekataa.
Pombe, sigara, hiyo ndio dawa pekee. Hata hii mtu utembee Kenya hii huwezi pata. Hii inatoka Uganda hii.
Bangi. Madha alisema mpaka bangi, bangi.
Mm.
Ni kweli.
Ni ukweli natumia.
Mpaka uwekwe kwa shingo hapa, alafu unyoroshe viboko life life.
Uzuri amekubali daktari, msaidie tu.
Umenipata?
Mm.
Kitu kingine
Ah, ni hiyo tu niko nayo.
na mkono mrefu. Mkono mrefu inamaanisha nini?
Kuiba.
Hiyo kitu imekuingia tu kimchezo na unaona unazoea vibaya. Unajua unaanzianga kwenu. Umeiba makondoo ya mama, umeiba mahindi. Juzi juzi niko sure mtambe ananionyesha. Ama nisikuharibie jina.
Usiharibu.
Niseme ama nikusiseme?
Usiseme, usitoboe siri.
Niseme tu.
Usitoboe siri.
Si ati nakuchomea, sichomi, nataka kukusaidia. Ukiona nachoma niwachane naye.
Unataka kutoboa siri.
Nataka mimi sifichangi na sihongwangi. Hata ukinipea ngiri useme usiseme, hiyo ingine nitasema yote.
Toboa tu basi daktari. Unajua utanisaidia.
Umekubali tu.
Acha nikubali daktari anisaidie niache.
Kuna ng'ombe mliiba na bado mjaiuza.
Eh?
Hiyo ng'ombe iko wapi?
Ah, ng'ombe hapana. Daktari hapana.
Sio wewe, lakini mko kikundi ya watu watatu.
Ah.
Uko grupu ya hiyo kikundi.
Si umesema atoboe?
Mliiba ng'ombe. Hamjauza. Kuwa serious.
Hapana. Mm.
Kama unataka kunihonga mimi sihongwangi, niangalie vizuri.
Daktari, nakuona. Mm.
Mtambo inanionyesha wewe pia ni muhusika, nataka
Unamcheki. Basi hao wengine.
Mm.
nikusaidie nikutoe kwa hiyo kikundi. Hao wengine wacha waibe na utakuja kuninunulia sukari siku ingine. Siku yenye watashikwa na kuokoa wewe pia ungekuwa miongoni na chenye watafanyiwa hutaamini.
Mm.
Sawa sawa, wewe nawapa tu wiki 2, haitafika wiki 3. Utaona chenye watafanyiwa. Na utakuja kunikumbuka kumbe daktari ameniokoa. Sasa siku yenye watashikwa, nisipokusaidia wewe pia utakuwa miongoni mwao.
Hata mimi ndaumia.
Na mama ndiye ataumia, hata si wewe. Mama ndiye atasema nimeleta daktari hapa anisaidie na hakunisaidia kwa nini? Nataka kukuondoa kwa hiyo kikundi. Unakataa, hiyo ng'ombe iko wapi?
Hiyo ng'ombe daktari, sasa unajua
Ama wameweka wapi? Si wewe, wao wameficha wapi?
Sema, si wewe sasa, hao unawajua
mi sasa mi sikuambiwa mahali imewekwa, unaona daktari.
Lakini wameficha.
Lakini najua tu iko.
lakini unajua iliibiwa waliiba.
Eh, lakini sijui mahali iko.
Inafanana aje?
Lakini sio
Acha, inafanana aje?
Mm. Ni ya nyeusi tu hivi.
Kala gani?
Nyeusi tu hivi na white.
ni kama grade.
Alafu ulijua namna gani kama hauko na wao?
Mm. Ah, mi sikuwa nao, mi niliambiwa.
Alionyeshwa picha.
Naona sasa hiyo mchezo ndio hiyo mchezo mpaka anaijua kala.
Alionyeshwa picha daktari. Ni picha tu alionyeshwa.
Mimi picha kweli.
Si ndio?
Mm. Niliona tu
Alionyeshwa picha tu.
Wewe ndio ulienda kufungua hiyo ng'ombe.
picha, mi nikaambiwa.
Unajua unaweza fungua ni kimchezo hujui kama unaiba, lakini unafungua ng'ombe ya wenyewe.
Si sivyo daktari.
Usitoboe siri daktari.
Hutaki nitoboe, lakini unataka nikusaidie.
Acha nimtetee.
Nikusaidie kitu hakuna.
Ni mimi namtetea.
Daktari unataka nitetee tu, usitoboe.
Ama
So juu si wewe, mama ndio unajua nafuata heshima ya mama. Mama amenilia sana, ametuma fare yake, ametuma shilingi 300.
Mm.
Hata kama haikutosha nimeongezea yangu.
hiyo ndio alikuwa nayo.
300 yes nitoa Nairobi nifikisha hapa. Lakini hiyo ndio iko. Angeuza mahindi lakini mahindi ulikuwa umeshauza, haiko. Sasa ningekataa kweli?
Hapana, ungekataa.
Lazima nikusaidie kijana yangu my friend. Siku ingine uendeshe gari mzuri kama hii.
Wewe ni kama mtoto yake.
Na hii kuchange ina vitu ya komba komba, lazima ufanye kitu yenye inakupea kitu ya maana. Si hii
Na unahesabu milioni kama 3 na
Mm. Hata mi nikuwe tajiri.
tajiri.
Mm.
ukuwe tajiri siku moja.
Gari kama hiyo umemwambia, si ndio?
Ya
Anahesabu milioni kama 3
kitu ya kuipa huwezi tajirika nayo.
zaidi na
Acha nikwambie kitu ya ukweli. Unaona naambiwa yani unajifanya innocent lakini hakuna. Sasa hiyo unaweza pigiwa simu, haya kuja. Unapita mlango ya nyuma. Yani najua wanasema nini? Ile unafanya usiku kuna siku itakuwa mchana. So nikusaidie ama niwache?
Nisaidie, mi nimekubali kusaidiwa.
Nikusaidie kitu yenye umekataa.
Ah, so daktari mi
Ni ukweli, si ndio?
sikuwa hapo lakini niliambiwa.
Unamaanisha nini?
Niliona kwa picha.
Ukikataa sifanyi.
Mm.
Hiyo ni life life. Kwanza rudisha hiyo kamba yangu.
Daktari si umeni
Umeambia imeenda kumnyonga.
Rudisha, rudisha.
Daktari tena umenigeukia. Daktari unanigeukia.
Juu sasa nakwambia kitu unakataa. Rudisha.
Ama imunyonge.
Rudisha hiyo kamba. Niende nifanyie mtu mwingine mahali pengine.
Wacha.
Hiyo ni dawa, si ati ni kitu ya mchezo. Leta. Leta nikae nayo.
Sawa daktari, nimekubali.
So hiyo ng'ombe unajua mahali iko. Useme ukweli, nikutaka kukusaidia.
Iko, unajua mali iko.
Nataka utoka hapa saa hii. Kabla hata tujaenda kwa chifu kupewa discipline. Uende ufungue hiyo ng'ombe. Uachilie, uifungue tu na uende. Unajua mahali mmeifungia.
Najua mali iko, najua.
Sawa. Uko na kifunguo ya hiyo nyumba mahali mmeifungia, mnatafuta market na muisafirishe. Enda ufungue mlango na uachane nayo hiyo ng'ombe iende mwenyewe aipate. Itajulikana ni nyinyi. Sawa sawa, ujiondoe kwa hiyo mkosi. Tafadhali.
Sawa.
Na nakupa 1 hour ukuwa umefanya hiyo kazi. Alafu nitafute saa hii nikusaidie kabla sijaenda. Iko sawa?
Sawa daktari.
Utafanya hivyo?
Yeah.
Ama ni signal mahali wenyewe wakuje?
Acha tu ndazifungulia. Ndaifungulia.
Tafadhali. Na ni saa hii kabla sijatoka hapa.
Atazifungulia.
Sawa daktari.
Kitu kingine tuongee kama watu wazima.
Yeah.
Kitu kingine nataka nikusaidie.
Ni hiyo tu, sina kitu kingine. Nilikuwa nimefungwa na pombe na bangi, lakini sasa na hii mkono mrefu.
Na hiyo imeanza kukuandama lakini hauamini. Najua unaweza ipa kitu ya mtu huwezi, hata ukiambiwa ni mwizi unakataa. Si ndio?
Yeah.
Huwezi kubali. Hata ukamatwa hivi huwezi kubali. Sawa sawa. So ile kitu ingine ambaye inakusumbua ni ile ndoto mbaya mbaya, lakini haina muhimu sana. Unaota ota, unapiga nduru, unapiga nduru kama mbuzi usiku peke yako.
Yeah. Yeah.
Mpaka watu wanashangaa. Mwenye unalala naye kwa nyumba anatoka mbio.
Hiyo
Kuna siku ulitoa sauti kama kondoo.
ilipungua daktari, siku hizi haiko.
Hiyo ni mapepo inakuandama. Ndoto mbaya kwangi bure. Najua ndoto pia ni ugonjwa. Kuna mwingine hapa Nairobi alikuwa anaota amekojoa kwa malazi na anaamuka amekojoa na ni mtu mzima. Najua ilimfunjia ndoa. Ndoto zingine ni za kimapepo. Aya, mwingine ako Saudi Arabia. Anaotanga, anafanya mapenzi na wanyama, watu,
Bosi wake.
bosi wake, na anaamka kusema kweli hata sasa naweza kukuonyesha evidence. Ametuma picha hapa sasa hii, akishaota hivyo anaamka anapata damu kwa kitanda, anapata nguo saa zingine hii nguo ya ndani anaamka imeraruliwa. Unaona? Yaani unafanya mapenzi na maroho zingine zenye hakuna. Wanyama, unaweza ota unafanya mapenzi na punda ukuwe na amani.
Hapana, huwezi.
Aliamka hii suruali yake ya ndani imekatwa katwa, ni vipande tu. Iko hapa imerushwa hapo. Na ako peke yake kwa kitanda, my friend. Nyumba imefungwa na mlango haijabomolewa. So ndoto mbaya zingine zinakuingizanga kwa mapepo ingine yenye haujui inaisha namna gani. Siku ingine utaamka umekatwa katwa na unaamka kweli umekatwa. Utafanya nini? Na hiyo huwezi, ameombewa na ichaondoka.
Hiyo imepungua siku hizi.
Na mimi nimemfanyia hiyo kazi 2 days. Ameniambia ako sawa saa hii. So hiyo ndoto nataka kuiondoa pia. Ndoto zingine ni zile za mapepo, kuotaota watu wenye wamekufa nini nini. Ama ni uongo, hakuna iko ama hakuna?
Ilikuwa iko, lakini sahii haiko.
Iko ama hakuna?
Sahii hakuna.
Hakuna.
Imepotea tangu niombee wakati ile last time nimekuwa sawa.
Kuna kitu nataka nikusaidie na useme, sema nini hiyo?
Ni nyota.
Unataka nyota.
Nataka nyota.
Nyota ya nini? Ya kuiba ng'ombe ama ya nini?
Si ya kuiba ng'ombe.
Hata kazi.
Nyota, unajua nyota ni talent. Watu wajuange nyota ni nini. Nasema umeniipia nyota. Unataka kufanya nini? Nifanye maneno ifaulu.
Hata Ezekiel anakuanga na kanisa huko.
Nyota, nyota, nyota ni talent yako, my friend. Mtu anasema tu nyota, sina nyota, sina nyota. Yaani unataka ufanyiwe nini ajui? Eh? Nyota ni talent. Ni kama ukienda kwa Ezekiel, fuatilia Ezekiel vizuri. Unajua basi Ezekiel ako Kilifi County.
Namsikia.
Ukifuatilia mazungumzo yake, Anazungumzia nyota, si ndio? Mtu anasema anataka nyota na amenyang'anya mtu bwana, ni bibi ako na bwana ya wenyewe. Najua anamwambianga rudisha bwana ya wenyewe urudi kwako, ndio nyota yake ifunguliwe. Ukikataa inaisha hivi, hawezi kusaidia. Sasa wewe hiyo kitu inafaa iondolewe, ndio nyota yako irudi. Nyota yako ni hiyo talenti yako, unaweza fanya nini ikusaidie, ikuletee unga. Sawa sawa, unaweza fanya nini? Nyota yako iko mahali chenye unaweza fanya, lakini ni ile mambo mabaya mabaya na hizo ndoto mbaya zile zinafanya huwezi faulu.
Labda ni ukuje uniombee nani.
Wewe ni mkulima lakini unaogopa kulima, unaogopa jembe. Sasa ukiambiwa enda shambani.
Sio mwambie pia mimi ni mkulima, asiogope. Mwambie. Mwambie ukulima ndio imeleta hii.
Sasa sisi ni wakulima. Hata John ni mkulima, ako na shamba analima. Si ati ukiwa mkulima lazima uende shambani ulime. Unaweza andika mtu. Sawa sawa. Wewe ni mkulima my friend. Nyota yako nyingi naona inaweza kuwa mkulima mkubwa sana.
Ama afuge mbuzi na kuku.
Na unapenda kupanda miti. Unajua miti ni pesa. Unaona ukipanda miti kama hii, angalia huu mwenye hii miti.
Kama hii iko hapa. Cameraman,
Umeona hizo miti?
mmulike.
Huyo mtu sasa akiamua sasa atakupea Kenya Power contract wakuje awausie hiyo miti.
Nimeziona.
Ako na supermarket. Sasa ukulima sio lazima tu ukue unaweza panda tu miti na usahau. Uache yenyewe ikue, siku itafika uuse, ufanyie mambo yako. Sawa sawa.
Sawa sawa.
So wewe kitu ya kwanza nakupa 1 hour ufanye vile nimekuambia. Enda fungua hiyo ng'ombe mahali mmeficha, iondoke kwa hiyo nyumba, mwenyewe ataipata.
Afungulie ng'ombe.
Jua amepika pika ripoti, itaonekana hii ng'ombe ni ya nani, itaingia kwa chakula ya mtu iharibu, huyo mtu aipeleke kwa chifu, si mwenyewe atapatikana.
So ndaenda nifungulie daktari, nimekusikiza.
Tumeelewana? Saa hii nakupa 1 hour, alafu ndio ukuje niende ni uende upate discipline. Leta hiyo kamba nibaki nayo.
Hizi siendi nayo.
Leta, si, najua kazi yake, nikae nayo ukuje hii.
Daktari, eh.
Ukishafungulia unipate kwa chifu, matana nipeleka kwa chifu wenu hapo, utupata hapo.
Viboko ni ngapi? Si mingi.
Tapewa discipline tu ya kawaida. Ndio unyoroshwe kidogo tu.
Hakuna viboko.
Unajua ile kiboko ya chifu yenye anaekanga hapa, hiyo ya chuma, hiyo ndio inaenda kukutembelea vizuri sana.
Yeah,
Ukuja kama umeshiba, upitie kwa hoteli ushibe vizuri, kisha utaandikwa hapo vizuri na ufunguliwe.
sawa. Daktari, haina shida.
Sawa sawa. Ama unataka kunionga usiende huko.
Si naweza kupatia hata 100, tunaweza ongea kando.
Mimi siongwangi, labda tuongee na John kama anaweza kuchukua hiyo.
Sawa.
Harakisha.
Haya.
Kwa hivyo watu, make sure umeweza kusubscribe na wapenda sana. Kawaida yetu inakwanga ni kama kawaida. Kawaida yetu watu wangu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe. Nawapenda sana. Bye bye.